Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Hapo siku ya jana tumetoka kuishuhudia klabu ya soka ya Simba Sports Club ikianza kuzichanga karata zake katika michuano mikubwa ya ligi ya mabingwa barani Afrika, ambapo Simba wameweza kucheza dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya ASEC Mimosas kutokea katika nchi ya Ivory Coast, ambapo mchezo huu umeweza kumalizika kwa klabu hizi kuweza kutoshana nguvu ya sare ya goli 1-1, ambapo tunashuhudia klabu ya soka ya Simba Sports Club ndiyo waliokuwa wa kwanza kupata bao katika dakika 44 kwa mkwaju wa penati uliopigwa na Saidi Ntibazonkiza. Lakini katika kipindi cha pili dakika 77 Seji Poku akaweza kuisawazishia klabu ya soka ya ASEC Mimosas, na ASEC Mimosas tunaweza kusema kwamba waliweza kucheza vizuri kuliko klabu ya soka ya Simba katika mchezo huu wa kwanza wa ligi ya mabingwa barani Afrika hatua ya makundi msimu wa mwaka 2023 2024, ambapo tunashuhudia Simba Sports Club wameweza kutoa sare yao ya kwanza katika mchezo wa kwanza wa ligi ya mabingwa barani Afrika. Vile vile katika kundi hilo hilo la klabu ya soka ya Simba, basi mapema tu tuweza kushuhudia mchezo mwingine ambapo mchezo huu ulikutanisha Wydad Casablanca na Jwaneng Galaxy kutokea Botswana, ambapo mchezo huu Wydad Casablanca alifungwa bao 1-0 akiwa nyumbani. Kwa hiyo tunashuhudia msimamo wa kundi hili la Simba, kundi B, anayeongoza kundi ni Jwaneng Galaxy mwenye alama 3, huku klabu ya soka ya Simba ikikamata nafasi ya 3 wakiwa na alama 1, na ASEC Mimosas wapo katika nafasi ya pili wakiwa na alama 1, huku Wydad Casablanca akiwa na alama 0 kwa kupoteza mchezo wake wa kwanza dhidi ya Jwaneng Galaxy wakiwa nyumbani. Na mchezo unaofuatia wa Simba watacheza dhidi ya Jwaneng Galaxy, watakwenda kucheza kule Botswana, huku Wydad Casablanca wakifuata ASEC Mimosas Ivory Coast. Kwa hiyo tunashuhudia kundi la Simba Sports Club ni miongoni mwa kundi ambalo limeanza kuvutia tu, hususan katika mechi za kwanza ambazo zimeweza kuchezwa. Sasa mara baada ya mchezo wa Simba Sports Club na kikosi cha timu ya soka ya ASEC Mimosas kumalizika, basi tunashuhudia wakati wachezaji wa Simba walipokwenda katika dressing room, yani vyumba vya kubadilishia nguo, basi tunashuhudia kupitia mwenyekiti ya bodi ya wakurugenzi, hapa tukienda kumwongelea Salimu Abdalla Mwene ama Salim Try Again, aliweza kufanya kikao kizito na wachezaji wa klabu ya soka ya Simba, kwa sababu mechi iliisha saa 12 kasoro, lakini wachezaji wa Simba waliweza kuondoka katika uwanja wa Benjamin Mkapa saa 3 kasoro usiku. Hii ni kutokana na kikao kizito ambacho kiliweza kufanywa na mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi ya klabu ya soka ya Simba Salim Mwene akisaidiana na Murtaza Mangungu, mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi upande wa mashabiki, ambapo tunashuhudia viongozi hawa walikuwa katika uwanja wa Benjamin Mkapa wakifuatilia mtanange wa Simba dhidi ya ASEC Mimosas. Miongoni mwa vitu ambavyo Simba walikuwa wakidiskasi ni kwa nini klabu ya soka ya Simba inashindwa kupata matokeo mazuri. Ukiangalia ni mechi 3 mfululizo ambazo Simba wamecheza, wameshindwa kupata matokeo mazuri, wanashindwa kuwafurahisha mashabiki wanaojitokeza kwenda uwanjani. Ukiangalia siku ya jana, baadhi ya mashabiki wameweza kususia kwenda uwanjani kuutazama mchezo wa Simba dhidi ya ASEC Mimosas licha ya Ahmed Ally kufanya hamasa kubwa. Kwa hiyo tunashuhudia mara baada ya mchezo huu kumalizika, viongozi waliweza kukaa chini na wachezaji wa klabu ya soka ya Simba kuwauliza ni kipi haswa kinachowafanya wachezaji hawa kushindwa kujituma wanapokuwa uwanjani, kwa sababu ukiangalia Simba wachezaji wanaonekana kuchoka, wanakosa fitness, wanakosa ile hali ya kupambana. Simba wanacheza basi tu ili mradi kutimiza zile dakika 90 na si kupambana kama ile Simba ambavyo watu wengi walizoea kuiona. Kwa hiyo miongoni mwa vitu ambavyo vimeweza kudiskasiwa ni hivyo, huku Try Again akiweza kuasisitiza kwamba wachezaji wajitume sana, kwa sababu Simba wanaelekea katika dirisha dogo la usajili. Kwa hiyo wale wachezaji ambao wanaonekana wanapewa nafasi na kuto kujituma, kuto kupambana, moja kwa moja watakwenda kutemwa katika dirisha hili dogo la usajili, kwa sababu Simba wanamleta kocha mpya, kocha ambaye atakwenda kutoa tathmini yake wachezaji ambao wanataka kubakia nao na wale ambao anataka waondoke ndani ya kikosi cha Simba Sports Club. Bwana, nenda eneo la comment ukatuambie kwa upande wako, je, Simba kuto kupata matokeo mazuri katika mechi tatu za mwisho, wamepoteza dhidi ya Yanga, wametoa sare dhidi ya Namungo na mchezo wa kwanza wa ligi ya mabingwa dhidi ya asecmimosas wameweza kutoa sare. Wewe ni nini unakiongelea? Je, ni wachezaji wamekosa morali ya kupambana? Viongozi wa Simba ndio wana makosa kwa usajili wanazozifanya, ama wapi Simba wanafeli? Shuka eneo la comment kwa comment na mimi nitakuja kuyasoma maoni yako. Asante kwa kuwa nasi. Bye bye.